Muda huu nichukue nafasi hii, sisi tukiwa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG kifupi, mahali tulipo hapa tunao uongozi wa serikali. Serikali ni nani? Serikali ni sisi, na sisi huwa tunachagua mtu mmoja au wawili kutuongoza, na leo tunao viongozi wetu wanaotuongoza. Ni haki yetu kabisa sisi kuwaleta viongozi wetu kwetu muweze kuwafahamu. Nchi hii ninaipenda kwa sababu nyingi. Sababu moja kubwa ni amani. Amani, amani tu ni sababu moja kubwa, na zingine zikiwepo. Amani, amani ikiwepo, kila kitu kitafanyika. Nimkaribishe mwenyekiti wetu aweze kutusalimia. Mwenyekiti, karibu salimie. Ongeza makofi kwa shangwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu waumini wa kanisa la TAG Maranatha, nimefika hapa kwa ualiko wa barua rasmi kutoka kwa uongozi wa kanisa, nikiwa nimefuatana mimi na mtendaji wangu wa mtaa wa Padeko. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Padeko, naitwa Ivo Agustino Chambala. Nimefuatana na mtendaji wangu wa serikali ya mtaa wa Padeko ambaye naye baadaye atajitambulisha yeye mwenyewe jina lake ili muweze kumfahamu. Mimi nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa kanisa hili pamoja na baadhi na viongozi waliopo. Itafika wakati nitawataja kwa majina na kuelezea ufanisi wao wa shughuli ili muweze kujua kwamba mnaongozwa na viongozi walio sahihi, viongozi wetu wa kiroho. Mimi shukrani za dhati nazitoa, walau muda utakuwa hautoshi sana, ningeweza kuelezea mengi kuhusu maendeleo na ufanisi na utulivu ulioletwa na kanisa hili katika eneo letu la mtaa wa Padeko. Mimi ni mkazi wa eneo hili kwa muda mrefu, na hili kanisa lilipokuwa limeanzishwa mwaka 94, mimi ni mwenyeji, naelewa mazingira yaliyokuwepo na hali iliyokuja kujitokeza baada ya kanisa hili kujengwa. Kanisa hili baada ya kujengwa imetusaidia hata sisi viongozi wa serikali kuwa na wepesi wa kuweza kufanya kazi zetu kwa amani na utulivu, kwani mahali popote linapojengwa kanisa naamini kwamba watu huwa wanaingiwa na roho na moyo wa Roho Mtakatifu kuweza kutenda matendo yao vizuri. Sasa vile vile nipongeze rasmi, nimpongeze mchungaji wetu Askofu Kachele ambaye tumekuwa naye hapa toka 1994 hiyo kwa utendaji wake wa kazi, pamoja na shemasi wake ndugu Rafael Helanya ambao ni kiongozi wa eneo hili. Sasa nafikiria kwa waumini wa kanisa hili, ningewaomba kwa yeyote anayemfahamu Shemasi Helanya pamoja na mchungaji Kachele, ningewaomba wote mfuate mwendo na tabia walizokuwa nazo, kwani kwetu sisi viongozi tunaridhishwa nao kwa sababu hutawaona katika maeneo yoyote ambayo pengine ana viashiria vya kumkaribisha shetani moyoni. Wakati wote mnapokutana nao, mazungumzo yao ni kwa ajili ya kumuongoza binadamu kiroho ili aweze kujua kwamba nini kinachotakiwa kufanyika. Ndugu zangu waumini wa kanisa hili, mimi ni waombe, imani ya kiroho ni ngumu sana, kwa sababu kama binadamu tumezingirwa na mambo mengi, lakini sasa iwapo utakuwa umeifuata imani ya kiroho imekujaa kupitia makanisa yetu haya, nadhani matendo ya uovu na mambo mengine.
Ni kwamba kanisa limepata